Tunapowasili shuleni humu, tunakumbana na mandhari haya ya ukimya, ishara ya kuwa mkasa uliotokea hapa siku kadhaa zilizopita ni usiku wa kiza. Kile kilichoonekana kuwa kama mzaa ulizaa usaa, usaa ambao kadhia yake imesalia kuwa donda ndugu kwa wazazie na jamaa kwa jumla ya Austin Ndiang'a. Inaaminika kuwa mwanafunzi Austin wa kidato cha 4 aliaga dunia baada ya kuzozana na mwenzake ambaye alimsukuma na akaanguka sakafuni.
According to the students, the ones who I could hear them whispering to each other, they said the boy was pushed. And there was a boy there, I do not know who he is, but they seem to be in the same class. He claims he pushed him because they were fighting over a book or fighting over something, because they found just when they were fighting.
They did a CT scan and they found that he had a brain skull fracture and he was bleeding in the brain. And he was brought in the hospital in a coma. That's what happens.
Maswali mengi yakisalia kutopata jibu. Mwanzo, mbona kasisi mkuu wa shule hii ya upili ya Consolata amekuwa akikwepa kuelezea yaliyojiri? Ni kwa nini ilichukua muda walimu na wauguzi wa shule hii kumpa mwenda zake Austin huduma ya kwanza? Mbona Msamaria mema na gari lake ndiye aliyempeleka marehemu hospitalini pasipo hata na mhudumu wote wa shule? Na ni kwa nini wanafunzi wa kidato cha 4 walazimika kuwa na kikao cha dharura? Ndiyo maswali ambayo jamaa, ndugu na marafiki wa mwenda zake wanasubiri huku maandalizi ya mazishi yakiendelea. Mudasia Mohambe, Nipashe Wikendi.